Inalalamika kukosa makazi baada ya afisa mmoja wa jeshi la ulinzi KDF kuwalaghai kipande chao cha ardhi cha ekari 10 ambacho wanadai kumiliki kwa zaidi ya miaka 30. Kulingana na familia ya mzee Hussein Duba ni kwamba afisa huyo ambaye pia ni jirani yao aliahidi kumsaidia mzee Duba kutafuta hati miliki ya kipande hicho cha ardhi, na ambapo akaishia kubadilisha umiliki wa ardhi hiyo ambayo anataka kwa sasa kuwapa shilingi 100,000 au awahamishe sehemu nyingine, jambo ambalo wamekataa. Familia hiyo sasa inaitaka serikali kuingilia kati kuwasaidia kurejeshewa umiliki wa kipande hicho cha ardhi ili wapate makazi.
Mimi ametupa mimi nje na watu yangu pamoja, watu yangu wameteseka. Mimi hakuna namna ya kufanya shamba, mimi nauza eka 2 sababu hii shamba hii watu yangu wameteseka. Maana hawa mimi namsimamia, dada yangu amefariki, namwachia mimi hawa watoto. Sasa watoto mimi nahangaika naye mpaka hawa sasa hakuna pale ya kukaa, nahangaika pale na pale. Kwa hivyo mimi naomba serikali saidie mimi hii watu upate pale ya kukaa sisi.
Wafurusha watu walikuwa wanaishi katika hii shamba na akachukua hii shamba, sasa anafanya project yake ya mawe, ya kuchimba mawe. Hivyo mzee aling'ang'ana, wakapeleka kotini, lakini kwa sababu huyu jamaa ni mtu ambaye ako na uwezo, kila kesi ikianza yeye anazima.
Mara tunakodisha nyumba, nyumba nao mzee anashindwa kulipa, tunatolewa, tunakuja tunahamia hapa. Hapa nao si mahali yetu, hii ni mahali ya kazi tu tumejishikilia hapa. Sasa sisi mahali yetu ilikuwa ni hapa, ndio ilikuwa tarajio yetu, ndio ilikuwa kila kitu yetu. Sasa alipokuja kutunyang'anya, sasa sisi tumebaki tu kuhangaika.
Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba